Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati Dar es Salaam Young Africans ikiwa imepoteza michezo miwili mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na sasa ikiwa imeelekea huko mkoani Singida kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Singida United katika uwanja wa Namfua, uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umetoa taarifa kwa vyombo vya habari unaosema kuundwa kwa kamati mpya ya mashindano. Kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla imeunda kamati mpya ya mashindano yenye wajumbe 22. Aidha, kamati ya utendaji imemteua ndugu Rogers Gumbo kuendelea kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo na ndugu Hamadi Islam anaendelea kuwa makamu mwenyekiti. Wote ni wajumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Sports Club. Wajumbe walioteuliwa kuunda kamati hiyo ni Engineer Hersi Saidi, Beda Tindwa, Tobias Lingalangala, Edward Urio, Maxi Komba, Salum Kemi, Yusufedi Mahandeni, Yanga Makaga, Adonisi Bitegeko, Engineer Heriel Mhulo, Engineer Isaac Usaka, Hassan Hussein, Pelegrinus Rutayuga, Lameki Nyambaya, Kawina Konde, Eugene Maro, Majidi Seleman, Saidi Ntimizi, Musa Katabalo na Deo Muta ambaye ni katibu wa kamati. Taarifa hii imetolewa tarehe 20 mwezi wa kwanza 2020 ikisainiwa naye David Ruhago, katibu mkuu Yanga Sports Club. Basi hiyo ndio taarifa kubwa kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 20 mwezi wa kwanza 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.